Nchini wamekusanyika katika kaunti ya Kericho kwa michezo ya maji na utamaduni ya mwaka 2026 inayowaleta pamoja watoaji huduma za maji wanaofanya kazi na jamii kupitia michezo na shughuli ya kitamaduni. Kando na mashindano hayo, tukio hili limeangazia haja ya dharura ya kuhakikisha kila Mkenya anapata maji safi na huduma bora za usafi wa mazingira. Kadri taifa linapokaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, upatikanaji wa maji ya kudumu unatarajiwa kusalia ajenda ya maendeleo ya taifa kwa mamilioni ya Wakenya. Maji ni msingi wa afya, maisha na ukuaji wa kiuchumi. Wadau wanatoa wito kuongezeka kwa uwekezaji bora, miundombinu na kuchukua hatua madhubuti ili kuhakikisha huduma hii endelevu za maji zinawafikia wananchi katika kaunti zote 47.
Politicians are making promises using water. For us as water service providers, we are saying that's okay. We see a lot of promises, especially when it comes to tariffs. But what we are telling the politicians is that if you make a promise to lower tariffs or to maintain low tariffs, then one, you are affecting service delivery, will not be able to buy chemicals, will not be able to pay electricity, and will not be able to bring water to your doorsteps.
Serikali ya county government ya Kericho tuko tayari, hatungojei siasa ndio tutumie maneno ya maji kuambia wananchi watupatie kura ndio tulete maji. Kazi imeanza na nimesema last mile connectivity inaendelea sasa hivi. Tunataka tuambaze maji, tusambaze maji kila eneo ya eneo hili letu la Kericho County.